Kwa majina mimi naitwa Kija Malingwi Miete, ni mratibu wa Yanga mkoa wa Mwanza na ndio kiongozi mkuu wa mkoa. Kujiuzuru. Na hali sisi tuliwachagua na tuna imani nao. Fanya hivyo sisi tayari tutamkuta kule kule kwenye ofisi ya TFF. Kwa kauli moja sisi kama mkoa tunatamka, kwanza hatuchezi, tunataka pointi 3, tunataka tuombe radhi. Lakini vile vile sisi baada ya kuahirishwa kwa ile mechi, kama mnavyojua sisi ndio tulikuwa wenyeji wa mchezo. Tumepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba ile hasara watupe fidia. Ukiacha na watu kuandaa mavyakula, mapato, ukiacha kuandaa watu vyakula, vinywaji, mapato, usafiri, tulipoteza mwanachama wetu akafariki. Unaona, kwa sababu kama mpira ungechezwa yule mshabiki asingefariki, angekuwa yupo ndani ya uwanja. Lakini tumepata hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba hizo fidia zote TFF wazikabili, waturudishie. Tuna imani sana na kamati tendaji taifa, na sisi tuko nyuma yao. Kama itashindikana, kama nilivyosema, sisi tutaandamana mpaka TFF. Ombi letu sisi tunaomba rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania Wallace Karia ajitokeze hadharani atuombe samahani.
Naitwa Abubakar Saif, mzee wa Toto Africans. Nimecheza Young Africans, wanachama wenzangu wa Young Africans, naomba niseme mambo ya msingi. Hapa tunakemea sheria za nchi. Mratibu kaongea mambo ya msingi kabisa. Tuko katika mageuzi ya soka. Leo Tanzania tuko nafasi ya 4. Kuna jambo la kumwombea msamaha Karia, la kuonea aibu. Karia sio kujibu jibu jepesi kwa timu ya Young Africans. Bodi ya ligi imechemka, haikuitendea Young Africans haki yake. Mratibu kaongea mambo ya msingi sana. Pointi 3 ni halali kwa Young Africans. Nazungumza ukinikiunganisha kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan RFO 4, laiti Karia na bodi ya ligi wangeitumia, haya yote yasingejitokeza. Halali pointi 3 Young Africans. Labda kuna kitu kimeingia kwenye kichwa cha Karia kimevurugika. Tuko katika ligi bora Afrika nafasi ya 4, anaenda kuvuruga ligi. NBC bodi yao sijui kikao chao cha siri, huenda wakajitoa kwenye udhamini miaka inayokuja. Azam katoa maandishi Kakero na gharama. Leo Mwanza tunazungumza tuna hasara 3. Wanachama wamekula hasara, tumefiwa na mwanachama wetu, gharama zimeumia na wanachama nchi nzima wamekula hasara. Nani analipa hiyo gharama ya ligi? Gharama za wanachama nani analipa? Na mechi hatutarudia.
Leo kuweza kulaani maovu yatoka tarehe 8 mpaka leo hii. Kwa majina anaitwa Suleiman Mohamed Ali almaarufu Sele Yanga, wengi hupenda kuniita Ngariba Mnyama. Sema na narudia kusema, ukiona Yanga inapata high performance ujue ni quality ya wachezaji, sio tu bodi ya ligi wala TFF, ni quality nzuri ya wachezaji. Upendeleo umekithiri ndani ya TFF. Tunachokisema sisi kama wanamwanza na kama mkoa, tunahitaji point 3 na hakuna kingine, na tunahitaji Karia aweze kujiuzuru na ili tupate ili tujue kabisa ametuomba radhi, basi aweze kwanza kujiuzuru afu ndo aombe radhi, sio aombe radhi kabla ya kujiuzuru. Sisi tunahitaji hicho kitu kifanyike haraka sana. Yeye kama kweli ni mcha Mungu na aweze kuangalia ni kitu gani ambacho amekosea. Watu wote waweze kuwa na hadhi yake tu kama watoto. Kuendesha timu ni gharama, ni kosti kubwa sana. Na kwa Mwanza hii sisi tumesafiri kwenda Dar es Salaam, tumepata hasara ngapi? Unaacha familia, unaenda kwenye game afu inaahirishwa kienyeji. Hata kikao alichokaa cha masaa 72, wapi sheria na kanuni inajadili fujo? Hakuna kipengele kinachoongoza kujadili fujo. Fujo masaa 72 inakaliwa baada ya mchezo husika, ndio masaa 72, sio kujadili fujo. Uharaka ule walitoa wapi?
Na sasa hivi imefika mwisho, tumeambiwa mambo ya ovyo, kila kitu ni sisi. Ukiangalia mambo mengi hayaendi sana, tunanyamaza. Tumechoka kunyanyasika. Kiongozi wetu GSM, rais wetu, ukiangalia GSM gharama alizotumia ni kubwa mpaka sisi kusimama. Ukiangalia timu yetu mpaka imesimama. Tulikuwa ni ombaomba, kwa anatuambia sisi tunaombaomba. Sasa hivi tumesimama imara, anataka kutuangusha, anataka tufanye nini? Sisi ndio mabingwa.
Wa nchi tunasema hivi, hatuchezi mechi. Na kama yeye ana mtu wake ambaye amemwandaa kuwa bingwa, Yanga ni bingwa tena, tunataka haki yetu. Kwa sababu Karia alichokifanya hatujakipenda. Kwa sisi wana Mwanza tulitoka hapa tukaenda Dar es Salaam tukijua kabisa tunaenda kucheza mpira, na tulipofika kule tulivunjwa moyo, tulinyeshewa mvua, na bado from nowhere anatoka anaongea vitu ambavyo hatukumuelewa. Kama yeye ni kiongozi, kwanza ajitathmini.
Kwa majina naitwa Joseph Wilson, natokea wilaya ya Ukerewe, ni mwanachama hai wa Yanga. Tamko lilosemwa na kiongozi wetu, mratibu wetu wa kimkoa juu ya hila mbovu za TFF na bodi ya ligi juu ya Yanga, nazidi kusisitiza kwa niaba ya wenzangu, hatutakiwi wala kiongozi wetu, rais wetu Engineer Saidi na kabineti yake kusubutu wala kufikiria Yanga kukubali tarehe tajwa ya aina yoyote ile ndani ya msimu huu. Hatutopokea wala hatufikirii kupokea tarehe ya mchezo wa aina yoyote ile dhidi ya Yanga na Simba ndani ya msimu huu. Niombe kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kimatawi, tunamuomba Engineer Hersi Said kama anaupenda mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, asisubutu wala kupokea ushawishi wa aina yoyote ile